WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Karibu sana katika kipindi chetu cha WanawakeLive. Hili ni jukwaa la maendeleo ya wanawake Tanzania pamoja na wasichana, watoto wa kike ambao tunatarajia waje kuwa wanawake bora, waje kuwa viongozi, waje kuwa mchango mkubwa kabisa katika taifa la Tanzania. Hii ndio WanawakeLive. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sambamba kabisa na watengenezaji wa bidhaa bora za HC, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila wiki tunakuletea masuala ambayo yanahusu mustakabali wa maendeleo ya mwanamke na mtoto wa kike hapa nchini Tanzania. Nikualike sana katika kipindi chetu cha leo. Na leo nguvu kubwa kabisa ni kwenye mwanamke piga kazi. Kama unavyofahamu au ulivyosikia ni kwamba tumeirudisha Mwanamke Piga Kazi kwa kishindo kabisa kama program ambayo tunaiamini ya kwamba itamwezesha mwanamke kuondokana na aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji kwa kiasi kikubwa sana. Endapo mwanamke atakuwa amesimama kiuchumi, basi atakuwa na maamuzi, atakuwa na sauti, ataheshimika katika jamii yake na katika familia na katika taifa kwa ujumla. Kwa hivyo nitazungumzia zaidi kwenye programu ya Mwanamke Piga Kazi. Lakini sambamba na hiyo, kumbuka tuna programu zingine kama programu ya mtoto wa kike kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu bila vikwazo mbalimbali. Vile vile tuna wafanyakazi wa majumbani, wale ambao hawako mashuleni, ni watoto wa kike, ni wasichana, ni wanawake ambao wako katika mazingira magumu. Bado tuna fursa nzuri kwenye kazi za nyumbani na wanaweza kujenga maisha yao na wakatimiza malengo yao. Lakini pia wale wanawake wanaopitia aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji au gender based violence, ukatili wa kijinsia, nao pia tunawapa nafasi ya kupaza sauti zao. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndani ya kipindi chetu cha leo. Mimi ni the Superwoman Joyce Kiria, karibu.
Wanawake Live.
Hii ni WanawakeLive na leo tumeweka nguvu yetu kubwa kabisa katika kukumbusha kuhusiana na programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi ambayo tunasema toka mwaka 2015 tulipoizindua rasmi programu yetu ya kwanza tukiifanya katika wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, tukiwa kabisa na lengo la kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi. Na hii ni kutokana na baada ya kufanya utafiti kupitia vipindi vyetu vingi tulivyokuwa tumevifanya kwa takribani miaka kadhaa toka tulivyoanzisha kipindi cha WanawakeLive, kutokana na changamoto mbalimbali za wanawake. Tukagundua ya kwamba na tukajiridhisha wanawake wengi wanapitia aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji katika jamii kutokana na umaskini. Ya kwamba hata baada ya yeye mwanamke kupitia ukatili au kupitia aina fulani ya unyanyasaji, Bado analazimika kuendelea kunyanyasika au kuendelea kuvumilia aina mbalimbali za ukatili katika familia kwa sababu tu hana pa kugeukia, kwa sababu tu hakujiandaa kusimama kiuchumi. Kama ni mahali pa kuishi, anakuwa hana uhakika na mahali pa kuishi, labda hana uhakika na chakula atakachokula yeye, lakini na watoto wake. Hana uhakika na swala la ulipaji wa ada za watoto. Watoto watakuwa wanasoma, wanahitaji ada na matumizi mengine, uniform za watoto, madaftari na mahitaji mbalimbali ya watoto. Watoto wakiumwa, wakiugua, watatibiwa vipi? Yaani unakuta mwanamke akiwaza hayo mambo yote, inabidi aendelee kuvumilia aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji. Baada ya kufanya vipindi vingi ambavyo vilitudhihirishia ya kwamba wanawake wengi wanavumilia mateso ndani ya familia kutokana na kutokuwa na uwezo wa kujisimamia kiuchumi, ndipo tulipoibuka na hii kampeni ya Mwanamke Piga Kazi. Lakini hapo nyuma tulifanya sana vipindi vya kupaza sauti za wanawake, na wanawake wengi ni wale ambao walikuwa wanapitia ukatili wa kijinsia. Tutakumbuka akina Gati Chacha ambao walikuwa wamekatwa miguu, Stella wa Dodoma ambaye alikuwa amekatwa mkono, tutakumbuka Lea wa kule Geita naye alikatwa mkono. Tutamkumbuka Neema Mwita ambaye alimwagiwa maji ya moto. Na visa hivi vyote hakuna kisa ambacho kilikuwa hakihusiani na suala la umaskini, suala la kipato. Kwa sababu Gati Chacha yeye mme wake walitofautiana kwenye swala la shilingi 30,000 tu ambazo alikopeshwa ndugu yake na Gati, tuseme shemegi mtu. Alivyoshindwa kurudisha ile hela kwa wakati, ndipo ilibidi dada mtu aingie gharama ya kukatwa mguu. Lakini kwa Lea, mme wake alikuwa anahitaji Lea aende kwao achukue chakula, alete nyumbani kwa mme wake. Utaona bado ni aina fulani ya umaskini, kwamba kunapokuwa kuna njaa nyumbani kunakuwa na hali fulani ambayo inaleta mtafaruku, na mwisho wa siku anayeumia ni mwanamke. Pia Neema Mwita alituambia yeye alichuma hindi shambani akachoma, mume wake alivyomkuta ndicho kisa kilichopelekea kumwagiwa maji ya moto na hatimaye kupata ulemavu wa maisha. Pia Dodoma, Stella naye alituambia au ukosefu wa chakula nyumbani ndio ulisababisha yeye kukatwa mkono wake. Kwa hiyo hivyo visa vyote vikatuhakikishia kwamba kwa kweli lazima wanawake tujitegemee kiuchumi ili tuhakikishe tunaweza kuwa na nguvu na sauti katika jamii, katika familia zetu. Na ndipo tulipokuja na hii kampeni ya Mwanamke Piga Kazi. Kampeni hii tumeifanya sana. Tumeifanya sasa hivi ni takriban miaka miwili na nusu. Na tunaweza kusema tuna mawili matatu ya kuwasisitizia wanawake. Kama kweli tunataka kuondoka kwenye aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji, kama kweli tunataka kusimama kiuchumi, basi yako mambo ya msingi ambayo ni lazima sisi kama wanawake tukubaliane nayo, tuweze kuyasimamia na ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo nitasisitiza zaidi kuhusiana na kampeni ya Mwanamke Piga Kazi, na hivi sasa imerudi tena kwa awamu ya pili kwa kishindo. Mara ya kwanza tulizunguka maeneo mbalimbali tukikutana na wanawake tofauti tofauti, tukishirikiana na viongozi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi, lakini changamoto hazikukosekana. Kwa hiyo leo nitasisitiza baadhi ya vitu ambavyo lazima kama kweli tunataka kuondokana na umaskini sisi kama wanawake, kujisimamia kiuchumi, ili pia tuweze kujiepusha na aina mbalimbali za manyanyaso katika familia, basi kuna mambo ambayo hatupaswi kutoacha kuyazingatia, hatupaswi kuyafumbia macho, hatupaswi kuyaacha, lazima tuyazingatie kama kweli tunataka kusonga mbele, kama kweli tunamaanisha mwanamke atoke zero aende kwenye mafanikio. Kama kweli tunataka yule mwanamke tunayesema ni house girl ambaye tunataka leo aje kuwa superwoman kama Joyce Kiria, basi lazima tukubaliane na penye ukweli tuambiane ili tuweze kusonga mbele. Hii ni Wanawake Live, karibu tuweze kujifunza pamoja.
WanawakeLive.
Mimi nimeshasema Kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherish. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherish, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama uko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. The Superwoman. Jamani, leo nataka nizungumze na wewe mwanamke unayenitazama. Nasema hivi, mimi ni Joyce Kiria, the Superwoman. Maana yangu ni kwamba superwoman, nataka leo uelewe maana yake. Superwoman ni mwanamke ambaye ana shauku, anaamini kwa kumtegemea Mungu na kwa kubinuka kupambana mabonde na milima atafanikiwa. Huyo ndio superwoman ambaye huwa anamhubiri kila siku ya kwamba ni lazima wanawake, kama tunataka na tunadhamiria kuishi maisha ambayo hayana msongo wa mawazo, ambayo hatutaki kufa taratibu, yani unakufa na sumu ambayo wewe mwenyewe unaikubali kwenye maisha yako. Msongo wa mawazo ni sumu inayoua haraka sana. Nimepokea simu nyingi sana na naendelea kupokea simu nyingi za wanawake, wananieleza changamoto nyingi wanazokutana nazo. Mimi huwa nawaambia tu jambo moja: kama kweli wewe ni mwanamke ambaye unaweza ukajisimamia, sio kwa utajiri, lakini ukajisimamia kwa mahitaji yako ya msingi. Asubuhi ukiamka utakunywa chai, chakula cha mchana utakula, jioni utakula, una sehemu ya kulala, watoto wako wanaweza kwenda shule wakasoma. Kama kweli wewe ni mwanamke uliyejisimamia namna hiyo, ukiendelea kuruhusu manyanyaso eti mtu mwingine akutese, wewe utakuwa umechagua kuteseka. Lakini kama huna uwezo huo na inabidi ukubali kuteseka ili uweze kuwa na hayo maisha, basi mimi nataka nikutie moyo ya kwamba ukikazana, ukapambana, siku moja unaweza ukajiondoa kwenye hilo gereza. Kwa sababu huko hapo sio kwa sababu unapenda, ni kwa sababu huna pa kugeukia. Mimi naamini wanawake wengi tumepita kwenye maisha ya namna hiyo. Hata mimi nimewahi kupita maisha ambayo unajua kabisa sio maisha ninayoyataka. Nateseka, nanyanyasika, lakini niende wapi? Nigeukie wapi? Unavumilia kwa muda ukijua kabisa mimi hapa nitatoka tu. Na kweli utatoka ukiweka nia. Umenielewa mwanamke mwenzangu? Basi nataka niseme hivi, mimi ninachokihubiri ninapozungumzia habari za mwanamke kusimama kiuchumi, ninamaanisha katika maisha yetu tuna changamoto nyingi, lakini ili uweze kuepuka aina nyingi za changamoto ni lazima uhakikishe unajisimamia kiuchumi. Ni lazima uwe na ile dhana ya kujitegemea kiuchumi, kwamba ukiamka asubuhi huhitaji kumpigia simu mtu ili wewe uweze kunywa chai. Huhitaji saa 6 za mchana umuombe mtu aweze kukusaidia kula chakula cha mchana. Ikifika jioni huhitaji kumpigia magoti binadamu mwenzio ili uweze kula chakula cha jioni. Ukifika wakati wako wa kulipa kodi ya nyumba au kupanga chumba au kujenga nyumba au vyumba au kibanda, huhitaji kumpigia magoti binadamu mwenzio. Ukifika wakati wa kulipa ada ya mtoto wako au watoto wako, huhitaji kupiga magoti kwa binadamu mwenzio ili aweze kukulipia ada ya watoto. Ni Mwenyezi Mungu na wewe. Ndio maana mimi na kila siku naimba kwa habari ya maendeleo ya wanawake. Najua kuna wengi hawaniamini, kuna wengi hawanielewi, lakini mimi sijali wala sipo kwa ajili ya wale ambao hawanielewi. Mimi niko kwa ajili ya wale wanaonielewa.
Kwa sababu duniani lazima ukubaliane, kuna watu wa aina mbili. Kuna wanaokukubali, kuna wasiokukubali. Usihangaike na wasiokukubali, hangaika na wale wanaokukubali. Mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke unaweza ukasimama ukiamua. Na mimi nimekuja ili niweze kukuambia wewe unaweza ukajisimamia. Sasa basi, nataka nikwambie jukumu la maisha yako ni la kwako mwenyewe. Whether umezaa watoto na mtu au imekuwaje, au huyo mtu uliozaa naye yuko hai, ni tajiri, ni bilionea, kama yeye mwenyewe hana msukumo wa kuhakikisha kwamba hao watoto mliozaa anawatunza, basi wewe ni jukumu lako kuwatunza. Ninasema hivyo kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale wanawake ambao siamini katika matunzo ya kwenda kudaiana polisi. Siamini katika matunzo ya kwenda kudaiana kwa Mheshimiwa Makonda. Siamini katika matunzo ya kwenda kudaiana kwenye baraza la kata. Siamini katika matunzo ya kwenda kudaiana ustawi wa jamii. Mimi Joyce Kiria the Superwoman, siamini hivyo. Ninawasapoti wanawake wenzangu, na ndio maana Mheshimiwa Makonda alivyoita wanawake, nilienda kwa sababu nilijua lingetokea kundi la wanawake wengi, na walikuja wanawake na dunia imeshangaa. Lakini mimi nataka leo niwakumbushe wanawake ya kwamba tunaweza. Wako wanawake wengi hawakujitokeza pale, sio kwa sababu hawapendi, sio kwa sababu hawapendi wapendwa wao waliozaa nao watoto wasishirikiane katika kuwatunza, ila ni kwa sababu changamoto zimetokea. Changamoto zinapotokea katika maisha haimaanishi ni mwisho wa maisha, ndugu yangu. Inamaanisha ni kwamba unaweza ukajipanga na maisha yakaendelea. Na ndio wale wanawake ambao hawakujitokeza. Sio kwa sababu hawapendi, hapana, wanapenda sana, lakini mwisho wa siku wamejisimamia, wana shughuli zao, wana biashara zao, wana kazi zao, watoto wanaenda shule, wanalipa kodi, wamejenga, wanakula vizuri, wana magari, wana kila kitu. Maisha yanasonga. Ningependa wewe mwanamke ambaye bado haujafika katika nafasi hiyo, ujue kabisa unao uwezo wa kuendesha maisha yako. Nasema hivi, hichi kipindi cha leo ni cha kwako, na ndio sababu tumerudi kwa nguvu kubwa na Mwanamke Piga Kazi. Ninatamani mwanamke yeyote ambaye una changamoto, unahisi huwezi kubeba mzigo wa watoto wa familia ulioachiwa, uamini inawezekana. Na sio tu kuamini, lakini iwezekane. Ninakualika sana. Tumefungua milango, tumefungua fursa za kuhakikisha tunajifunza. Jamani, changamoto kubwa ambayo inatufanya wanawake wengi tunashindwa kuendelea, nitakueleza. Sawa, tuko na pedi za HC hapa ndani ya Wanawake Live. Leo ni mimi na wewe mpaka kieleweke. Leo ni Superwoman Joyce Kiria na wewe mwanamke ambaye yamkini umekata tamaa, yamkini unaamini maisha yako ni lazima yaendeshwe na yule aliyekuzalisha, yamkini unaamini maisha yako ni lazima mwanaume aliyekuoa au aliyekuzalisha au sijui boyfriend, mchumba ndiye ambaye anapaswa kufanya maisha yako kuwa bora. Mimi leo nataka nikwambie maisha yako unaweza ukayafanya bora kuliko hata huyo ambaye unafikiria. Ukimtegemea Mungu na ukabinuka wewe kama wewe, ukasimama wewe kama wewe, kila kitu kinawezekana. Ninarudi tena, usitoke hapo ulipo.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake Tanzania, ambacho lengo na madhumuni ni kuhakikisha mwanamke yeyote anavuka vikwazo alivyonavyo, anasonga mbele, anachapa lapa, maisha yanaendelea, anaishi bila stress. Hilo ndio lengo la Wanawake Live. Haijalishi uko kwenye changamoto gani, yaani maisha ni changamoto. Cha msingi wewe unachotakiwa kufahamu ni kwamba katikati ya changamoto zako ndipo yalipo mafanikio yako. Katikati ya changamoto zako ndipo yalipo majibu yako. Katikati ya changamoto zako ndipo empire yako ilipo, ufalme wako ulipo, utajiri wako ulipo, katikati ya hizo changamoto zako. Habari ndio hiyo, kubali kataa. Na hapo ndipo tunapokualika ndani ya Mwanamke Piga Kazi, uje ujifunze fursa manake nini, Uje ujifunze ni kwa namna gani unaweza ukaziona fursa katikati ya changamoto zako. Uje ujifunze ni kwa namna gani unaweza ukafanikiwa, ni kitu gani kinakufanya wewe unabaki kwenye umaskini ili hali kuna watu matajiri katika nchi hiyo hiyo unayoishi wewe ukihisi kwamba wewe ni maskini. Katika taifa hilo hilo, wilaya hiyo hiyo, kata hiyo hiyo, mtaa huo huo, hebu pita uniambie, hakuna matajiri? Hakuna watu waliofanikiwa? Sasa wale waliofanikiwa ni kitu gani wao walichokigundua wakafanikiwa ambacho wewe hukijui? Na hapo ndipo tunapokuambia pana siri kubwa katika maarifa. Tunawaita wanawake kwenye maarifa, tunawaita wanawake kwenye semina. Kila siku tunawaambia wanawake, njooni tujifunze. Kujifunza ndiko kwenye siri ya mafanikio. Lakini sasa ndio nakupa jibu la kwa nini wanawake wengi hatufanikiwi. Wengi tunataka tupewe fedha jamani. Ukiwaita wanawake kwenye semina, watachojibu moja tu rahisi kwao. Atakuuliza huko kuna fedha, kuna pesa za mgao, kuna nauli. Unamuita kwenye semina, mwanamke anakuuliza kuna nauli. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia, ukitaka kuchukua chukua, ukitaka niachie. Lakini hiyo ndio siri ya mafanikio yangu mimi, kutoka kwenye house girl mpaka kufika hapa Joyce Kiria the Superwoman. Siri yangu kubwa ni maarifa, wala sikupewa fedha. Mimi nilianza sina hata shilingi, nikajifunza mbinu mbalimbali, yale maarifa ambayo wameyatumia watu waliofanikiwa ndiyo mimi nikayachukua, ndiyo naendelea nayo na bado naendelea kujifunza, kwa sababu mimi nataka kuwa mwanamke tajiri sana. Hivyo ili niweze kuwa tajiri sana, lazima nijifunze sana. Kuna maarifa matajiri wanayo, mimi sina. Ili niweze kuwa tajiri, lazima niyajue yale maarifa. Sasa we mwenzangu unayeuliza habari ya soda, habari ya nauli, habari ya sijui ya mikopo, Mimi nikwambie tu, utabaki kama ulivyo na utaendelea kupitia manyanyaso, utaendelea kupitia ukatili, utaendelea kupitia unyanyasaji kama hautabadilika na kuzinduka usingizini. Kama hautabadili fikra zako, basi utabaki hapo. Na nikwambie, hakuna mwanaume ambaye yuko yani wako wachache, lakini walio wengi wanataka wanawake tubaki huko huko usingizini ili waweze kutufanyia aina mbalimbali za ukatili. Kwa sababu pale tu utakapofahamu haki zako, ukajua, ukaweza kujimudu, ukajisimamia, utashangaa wako wanawake wengi pamoja na kuweza kujimudu kiuchumi bado wananyanyasika. Lakini ili uweze kusema stop kwa habari ya manyanyaso, ni lazima uweze kujitegemea. Kama huwezi kujitegemea, utanyanyasika, utateseka. Kwa hiyo wakati tunaendelea na Mwanamke Piga Kazi awamu hii ya pili, mimi ombi langu kwa wanawake, kama unataka kuja kwenye program zetu, chonde chonde, mtazamo wa kwamba unataka sijui soda, unataka sijui nauli, unataka sijui uje kwenye semina kwa maarifa yako mwenyewe yatakayokuondoa kwenye umaskini wako mwenyewe. Lakini kama unataka kubinuka, unataka kujifunza, milango yetu WanawakeLive iko wazi. Na pale tunapopata wadau wakatusapoti kama NMB walivyotusapoti mwanzoni, tulikuwa tumesema wakina mama wachangie gharama za uwezeshaji. Kuna walimu wanakuja, walimu hawako tayari kuacha shughuli zao waje wakufundishe bure. Sahau jamani, sahau. Walimu wanataka akija ule muda wake umlipe, gharama za usafiri umlipe, elimu yake anayetaka kuja kukupa maarifa umlipe, na hayo mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga kabisa utachangia kidogo, lakini kwa semina ya tarehe 30, baada ya NMB kuingia, tukasema jamani, NMB wamewezesha walimu wetu, kwa hiyo wanawake wamekuja kujifunza bure bure bure. Kwa hiyo kama tutapata wadau wanaotusaidia, wanaotuwezesha kukupa mafunzo, hatutakuchaji. Lakini heti tukutoe huko tena na kukulipia nauli na soda tukununulie. He, jamani wanawake wenzangu, mtachelewa sana. Siri ya mafanikio yangu mimi nakwambia ukweli, mimi bwana, Mungu akiendelea kunipa pumzi, Na afya nilionayo, mimi simtegemei binadamu. Kweli kabisa. Kazi ninayoifanya inaniwezesha sana kuhakikisha watoto wangu wanalipia ada, nyumba ninayoishi ninalipa kodi, ninajenga, ninanunua gari, ninaweka mafuta ya gari, nyumbani kwangu asubuhi wanakula, mchana wanakula, jioni wanakula. Kama unaumia kwa kukuambia hivyo, I'm sorry, lakini huo ndio ukweli. Mimi siishi kwa kutegemea binadamu, ninamtegemea Mungu na ninachapa kazi. Full stop. Na hiyo ndio WanawakeLive. Programu zetu nyingine ni programu ndogo ndogo ambazo zinasapoti WanawakeLive, lakini maana halisi ya WanawakeLive ni wewe kama mwanamke usimame hapo ulipo, binadamu mwenzio asikubabaishe. Muishi kwa mapenzi, lakini mapenzi yakiisha tusibabaishane, maisha yaendelee. Mimi ndio naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.
WanawakeLive.
Karibu. Leo tuna habari njema kutoka kwa watengenezaji wa pedi bora za HC. Karibu.
Kama tunavyofahamu, NN General Suppliers Company Limited ni watengenezaji wa pedi nzuri sana zenye ubora HC, Cherishu, vile vile tuna HQ High Quality Baby Diapers. Leo tuna urembo ambao ni Olive Body Wash. Hii imetengenezwa na mzaituni. Itakuacha na harufu nzuri, itafungua vitundu hewa, hivyo ngozi yako itapumua vizuri. Tuna Olive Conditioner Shampoo. Hii ni 2 in 1. Ukitumia shampoo yetu hauna haja ya kutumia conditioner. Itafanya nywele zako ziwe imara na zikue vizuri. Tuna Olive Body Lotion. Haitakufanya usweti wakati wa joto, vile vile haitakufanya upauke wakati wa baridi. Tuna Olive Hand Cream. Hii ni lotion ya mikono. Itafanya mikono yetu iwe milaini, vile vile itaondoa harufu ya vyakula.
Na hizi ni bidhaa bora za urembo kutoka HC.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinampa mwanamke nguvu, kinampa mwanamke nguvu, kinampa mwanamke nguvu. Narudia mara tatu, kinampa mwanamke nguvu mara ya nne na sauti. Kwa wale wanaonyanyasika tunawapa sauti, wanapaza sauti zao. Lakini nguvu ya mwanamke ni pale ambapo unaweza ukaepuka aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji. Nimesema sana na wewe. Na leo nimefanya hii program maalumu. Sikutaka kuhoji mtu yoyote, nilitaka uelewe. Na kwa kumalizia nataka niseme, wanawake mmesema sana na wanawake wengi sana mnaongea tofauti, lakini mimi sijali tofauti mnazozungumza. Ninachojali ni kwamba kwa nini mimi kama Joyce Kiria niliamua kuja na WanawakeLive ni kwa sababu napenda sana sana maisha ya wanawake wenzangu. Napenda sana wanawake wanapokuwa na amani. Kwa hiyo mimi nimechagua kuzungumza kwa niaba yako, na naomba nisisitize tena. Kwa nini nakusisitiza umuhimu wa kujitegemea kiuchumi? Ni kwa sababu unapokuwa na uchumi mzuri, unakuwa na nguvu, unakuwa na maamuzi, unakuwa na sauti. Na nataka niseme, nitarudia mara tatu. Katika ile changamoto ambayo tuliona wanawake tulijitokeza kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama Joyce Kiria nilikwenda kwa ajili ya kuwaunga mkono wanawake wenzangu, kuambia wako sahihi kabisa. Jamani, leo sikutaka kuongelea segment nyingine yoyote, ila nataka nikukumbushe katika kubinuka, kujisimamia kiuchumi, tuko kwenye msimu wa Sabasaba. Tukutane Sabasaba. Wanawake wote ambao mko Sabasaba mnapambana na hali zenu, karibuni sana ndani ya WanawakeLive. Mimi nitapita Sabasaba kuhakikisha kwamba ninawapaisha muweze kutangaza biashara zenu ili muweze kuwa na uchumi mzuri, muangalie watoto wenu na familia zenu, muepukane na changamoto mbalimbali hasa za ukatili, hasa za unyanyasaji. Mimi hizo ndio sitaki kabisa kuzisikia. Sitaki kabisa kuzisikia. Maisha yanaweza kuendelea, haijalishi umepitia changamoto gani. Pamoja na changamoto uliopitia, maisha yanasonga mbele. Na huyo ndio Joyce Kiria the Superwoman. Tusonge mbele, tusiangalie nyuma, yaliyopita yamepita, sisi tuchape lapa. Usiendelee kubaki pale pale unalia, unanyanyasika, unanyanyaswa, unapigwa, unatukanwa, unadhalilishwa. Eti uko hapo kwa sababu gani? Wakati uwezo unao, nguvu unayo. Jamani, karibuni sana ndani ya WanawakeLive. Mimi nawashukuru sana pedi bora za HC ambao wanatuwezesha ndani ya WanawakeLive.
Pamoja na bidhaa nzuri kabisa za Olive. Tuko pamoja, tuko sambamba kuhakikisha kabisa tunainua maisha ya wanawake wa Tanzania. Wanawake wa Tanzania wanasimama, wanajitegemea, wanajiepusha na aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji ndani ya jamii. Huyo ndio Superwoman Joyce Kiria. Karibuni sana, tukutane wiki ijayo hapa hapa ndani ya WanawakeLive, au sio jamani? Bye bye.
WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Kweli, HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.
WanawakeLive.